Wanamkataa kwa sababu ya umaskini wake.
Anaenda kuolewa mjomba wako au wewe?
Mimi.
Sasa yani hapo tunarudi yani tutazunguka lakini tutarudi pale pale. Wewe ndo mwenye maamuzi. Haya maisha yako, sio maisha ya mjomba wako, sawa?
Ona mdudu wewe. Wewe uangaliaji wako tunaonekana kabisa unaogopa.
Hata siogopi.
Wewe babu mjinga wewe. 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 Dada! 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 Mama Melina! Mama Melina!
Hey!
Hivi huyu mtoto anataka kuvua sisi nguo? Anatuvua sisi nguo kabisa. Ameamua kunidhalilisha hata mimi. Na wakuta na wanaume huko. Kweli? Isitoshe, yule kijana ambaye alileta barua hapa ana hela kwao, maisha mazuri, tunajua kabisa ataenda kuishi vizuri mwenetu. Haya anachofanya ni nini? Anaenda kutembea na kapuku yule.
Sasa kaka, usiongea sana, majirani wanasikia. Ah, ni ya familia. Hata kama umemkuta na wanaume huko, ingekuja moja kwa moja niambie dadako. Sasa unapiga kelele, kila mtu anasikia. Tu yaongee.
Ni malezi ambayo dada umeyataka wewe. Wewe ndio umemlea huyu mtoto hivi.
Malezi gani?
Wewe ndio umemlea.
Kaka, unakuendea siko. Kama ni malezi ambayo nilikuwa nataka, nisingekuwa napata shida. Ningefurahia kwa kila jambo. Kila anachotenda mimi kwangu ningefurahia, lakini napata shida. Sawa? Mimi mwenyewe naumia ndani ya moyo. Ananizalilisha mtaani.
Dada, yani yule kijana kama ningemkamata, angeingia kwenye 18 zangu. Wallahi, wabillahi, watallahi. Leo hapa saizi ungekuwa na jambo lingine. Si kukimbia vile na binti yetu sisi.
Kaka, ili swala la kusaidiana. Tusaidiane, mtoto tumweke salama. Tukae chini tujadili tunafanyaje kuhusu Melina. Hapa alipo Melina anapotea.
Yote umeyataka wewe. Anapotea, wewe ndio umie, wewe ndio yakupate yote. Haya yote unataka kuyajua ya uchungu hata kukute wewe. Kwa sababu wewe ndio uliyotaka.
Hivi kaka, unajua kiasi gani ninavyozidi kuumia? Hivi unajua kiasi gani ninavyozidi kulia humo ndani? Leo hii unaniambia eti hayo yote unayataka. Hivi ningekuwa nataka mimi ningekuwa naumia? Ningekuwa nataka mimi si ningeweka vigelegele hapo kushangilia. Kaka, jichunge sana kauli.
Sasa wewe unaona ya kawaida?
Sioni ya kawaida, lakini chunga sana kauli. Kwa sababu hata mimi mwenyewe naumia.
Sasa ni nani alomlea? Si wewe ndio ulomlea?
Kama mimi nina malezi mabovu, wewe mjomba wake ulikuwa wapi? Wewe si mwanaume? Mimi mwanamke. Haya, mwanamke mwenzangu kanishinda. Wewe mwanaume uko wapi? Kwani usingesimama na mjomba wako? Mjomba wangu unachofanya hiki sicho. Mama kama kashindwa mimi nakunyosha. Kwani usimnyoshe? Kama mimi mama nina malezi mabovu, kwa nini wewe mjomba wako usimnyoshe? Ulikuwa wapi? Leo hii unaanza kunisema malezi mabovu, malezi mabovu. Malezi gani hao mabovu? Kaka, nakuheshimu. Sitaki tufike mbali. Yule ni mtoto tunapambana naye wote. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hiki chumba cha kwako? Hiki ndio chumba chako. Alafu unamsema Melina na malezi mabovu, umemlea vibaya. Hiki ndio chumba chako. Huna chumba chako wewe. Unaingia unataka kuangalia nini? Nguo zangu za ndani ndio unachotaka kuangalia? Kwenda kwenye chumba chako. Melina ananiumiza kichwa kila wakati. Melina ananiumiza kichwa kila wakati. Kila wakati napigishana makelele na kakangu kisa Melina. Yeye anaenda huko, anahangaika huko, anahangaika huko. Mtaani hapa watanionaje? Mimi watanionaje? Hii ni aibu. Nimezaa mtoto wa kike lakini ni shida. Napata shida kila wakati. Melina, Melina, Melina. Mpaka kichwa kinaniuma. Melina, sura yangu ni kichwa wapi? Nilifarijika alipoleta barua.
Tia aibu mwanangu.
Rafiki yangu mama, yaani hapa nilipo nimevurugwa.
Sasa mimi mbona unanichanganya? Maana umetoka huko umekuja huku wangu wangu upo juu juu, sikuelewi. Hebu niambie kwanza shida nini?
Yaani huwezi kunielewa kabisa. Huwezi amini. Mamangu na yule mjomba wangu Mbunga yule wamepokea barua ya posa.
Haya, tuanzie hapo kwenye posa. Huyu aliyekuja kuleta posa kwenu unamjua?
Si bora hata ningemfahamu. Simjui yeye wala ukoo wake. Maana kila akinieleza naona kama ananichanganyia vitu tu mkichwani. Maana kama unavyojua nampenda sana Chuda.
Sasa hapo mwali wangu, yaani hata pa kuanzia sipajui. Ila kikubwa tu mapenzi hayashauriki shoga yangu. Sina chochote cha kukushauri hapa. Ila kikubwa sikiliza moyo wako unasema nini.
Moyo wangu mimi unampenda Chuda. Sasa yule mjomba wangu mwenye tumbo tumbo alivokomalia, hicho chochote kinachomtoa roho na imani inavunjika, anataka zile pesa za yule bwana. Wanamkataa kijana watu Chuda safi kabisa, mtu wa Mungu yule, hana shida na mtu. Wanamkataa kwa sababu ya umaskini wake.
Anaenda kuolewa mjomba wako au wewe?
Mimi.
Sasa yani hapo tunarudi yani tutazunguka lakini tutarudi pale pale. Wewe ndo mwenye maamuzi. Haya maisha yako, sio maisha ya mjomba wako, sawa? Kwa hiyo kaa tafakari, jua nini cha kufanya. Uende kwa huyo mtu asiyejulikana au ubaki na Chuda wako. Upo?
Mwenzangu mimi nitabaki na huyo huyo Chuda. Huyo mtu asiojulikana akatafute huko pa kwenda. Ila kingine udugu wangu, nilikuwa naomba unistiri hizi siku mbili tatu, maana kule nyumbani kulivyochangamka, nikisema nitie mguu wangu, hey. Yaani kama hujakuta umwili unazidi kuporonyoka, utanikuta pabaya ndugu yako.
Sasa mbona kama unajifanya kama Betilo? Wewe hapa si kwenu. Unaniomba kitu gani? Afu kizuri zaidi mama hapa hayupo. Mama kaenda huko kwenye mihangaiko yake mjini. Kwa hiyo kaa, yani kaa mpaka utakapojisikia wewe kwamba hapa moyo wangu umelizika, nenda mama.
Na yani nashukuru sana, maana huyo mjomba wangu ndo anakitimua masaa yote.
Ah, dunia ina mambo hii. Pole.
Mwenzangu ina mambo tena sio madogo, mazito haswa. Yalonifika mwaka huu. Hey, cha moto nakiona.
Shoga yangu mpaka uso umekuchuruluka.
Utakosa kunchuruka mchezo. Ukienda huko kutana tumbo tumbo. Ukija huku mara mama. Ukienda huku wamekufuata. Ah! Yaani hizo mbio nizotimua huko. Hey, miguu saidia roho yangu. Yaani hatari.
Ai, naona ng'ang'ania kwenda kwa Chuda na ukienda huko kwa Chuda utulie. So unaenda huko na kwa Mwali Kigego. Nitakukataa, unanijua.
Wewe. Shakuwa somo.
Mishe ni fresh, lakini mambo kuna jambo linanitatiza sana ise.
Ndio baba. Jambo gani tena ndugu yangu?
Wewe unamfahamu Melina?
Melina, ah, yule demu yule tulikula naye yule.
Ndiyo huyo huyo.
Vipi tena kuna habari gani?
Mwanangu kwao hawanitaki kabisa hata kunisikia.
Imekuwa hivyo sasa. Shida nini?
Shida unajua iko vipi?
Ndio baba.
Melina kuna watu ambao alileta barua kwao kwamba wanahitaji aolewe.
Ndio.
Nasikia mtoto kagoma, hataki kuolewa. Sasa mjomba wake amekiwasha yani mpaka ananifuatilia hadi mimi. Hataki Melina asikie niko naye.
Anahitaji Melina aolewe.
Sasa wewe umechukua maamuzi gani sasa? Umejipanga vipi kuhusu hilo swala?
Maamuzi ndio hapa, natafuta pesa ili nipeleke barua kwao.
Okay, kwa hiyo hiyo barua na mahari unapeleka lini?
Yaani hapa ndo naendelea kupambana ili nipeleke hiyo barua.
Yaani ujue ndugu yangu, katika kitu ambacho ulifanya makosa kila siku nakushauri. Yule mtoto piga mimba ndugu yangu. Hawa watoto wewe ushajijua mwenzangu na mimi. Wewe pangu pakavu kaka. Kwa yule mtoto ukimtia mimba hamna haja tena kaka, wewe unasakiziwa tu unapewa kaka. Sasa tunaona unavyochelewa ndugu yangu.
Lakini mwanangu, hiyo sio njia nyepesi sana. Kwa sababu mimi na Melina tumepanga mpaka siku ya ndoa yetu.
Siku ya ndoa kaka?
Siku ya ndoa. Mimi na Melina tumejitunza mpaka siku ya ndoa.
Kaka, nikwambie kitu, hakuna mwanaume wa design kama hiyo kaka. Mjiongeze kaka, shida ya nini?
Sasa nisikilize, mwanaume wa design hiyo ndio mimi. Ndio mimi nimejitunza mpaka siku ya ndoa.